Funga kamba ya viatu, na wakati mbio itaanza usianze kulia useme oh, huyu ameharakisha safari kushinda ingine. Sababu mimi najua hata hawa wananchi wa Marakwet wanajua. Nyinyi mkipima hii watu ya upinzani ambao wanasemana watashindana na Ruto, hii watu wanawezana na yeye kweli? Wataweza kweli? Hii kina Kalonzo na Gachagua, hiyo ni size yangu, hata sio size ya president peke yake. Hiyo ni sisi watu tunafyeka asubuhi na mapema. Kama tutashindana katika uchaguzi ile ambayo inakuja, ikuwe ni kikundi hii ya kina Kalonzo na Gachagua sijui na kina nani, tutamwambia rais, weka status, fanya kazi yako, wacha sisi vijana ya mwaka hii tupambane, sababu hao ni size yetu. Watu ambao wanafanya siasa ya kaunti mbili, kaunti tatu, hawajui Kenya inaenda mbele namna gani, hawana mpango yoyote ya masomo. Pahali rais alipata amesongesha zaidi, amepanga mambo ya afya, amepanga mambo ya barabara. Sasa nyinyi mnamuuliza maswali, mnamwambia nini? Na ni watu wa kabila, watu fake, watu ambao hata huwezi kuwaambia hapa Sambiriri wajue ni wapi. Ukiwaambia Sambiriri wanafikiria ni Uganda, hata wajui hapa ni Kenya. Alafu wanatuambia wanataka kuongoza Kenya. Kenya ya nani? Wewe hata huwezi kuongoza kitu yoyote. Wachana na maneno ya Kenya. Kwa hivyo mimi nawaambia wananchi wetu wa taifa la Kenya kwamba nchi yetu iko imara. Kama vile wanariadha wetu walituonesha wakati wameenda kushindana kule Tokyo kwamba Kenya ni nchi ya ushindi. Kenya ni nchi ambayo iko na maneno mzuri. Wale wanaharibu nchi yetu kwa siasa duni, tunawaambia washindwe. Wale wanajaribu kusema nchi yetu itaharibika, hiyo fitina yenu mtapotelea mbali. Kenya itazidi kukua bora chini ya uongozi wa Rais William Ruto. Ama namna gani wananchi wetu hapa Marakwet? Tuseme tusiseme? Tuwaambie tusiwaambie? Si ni vizuri waambiwe wasikie? Unajua wanakaa kwa mahoteli wanajidanganya, wanafikiri ati hao ndio wanazungumza kwa niaba ya Kenya. Wanatuambia sijui rais sijui mambo gani. Wacha tuwaambie Rais William Ruto atakula yake 10 bila wasiwasi. Sababu na si ati kwa sababu ya kitu ingine, kwa sababu ya kazi yake. Wakulima wanajua ile kazi amefanya. Kwa mashule ile amejenga inajulikana, barabara inaonekana. Hii maneno yenu ya fitina ya Nairobi hiyo tunawaambia mshindwe na mpotelee mbali kabisa. Ama namna gani watu wa Elgeyo Marakwet? Kwa hayo mengi na machache, akotane kanyun inyakatak en betuni Ibrahim a contribution nenyun nebo 500,000 Kenya shillings. Mheshimiwa Farouk Kibet pia ametupatia shilingi 500,000, 500,000. Thank you very much.
Kocham ng'alekab Aaron Cheruiyot. Aende ama aendelee ama asiendelee? Aaron ni sawa si sawa? Oboiboitu biikab gaa kot konai biik toek kole kimite gaa Rift Valley koretab Arap Ruto. Unoto anan maunoto? Ameche ngele harambee kele tutam. Ingioni anan maingioni? Omeche ketieni? Tiendo nebo Merweta kabisa. Harambee. Tuendelee ama tusiendelee? Wacha niita Kipsanai, mbunge wetu kutoka Keiyo Adams. Otelel kidogo kole. Aya, kongoi.
Asante sana, asante sana. Kongoi missing ketebi ng'weny. Asante sana. Leader of majority wetu Mheshimiwa Aaron Cheruiyot, patron nikile Sir Farouk Kibet, ole kera patron Sir Farouk Kibet, waheshimiwa wenzangu ak biikab Marakwet East tugul wamukwane. Lelne koro. Umya kwe karam? Karam koro rani ba nyinyi, karam sana we. Ne leo chone nambore were. Iburobio. Ngaba nile hatari sana. Kwa hivyo leo nimefurahi sana kukuja hapa kwa mwaliko ya mheshimiwa wetu Mama County, Senga nebo County nebo Elgeyo Marakwet, Mheshimiwa Caroline Ng'eleche Ongerobokyi. Kakibwa rani yu kenye kesupporten biikab Marakwet East kupitia patronage ya mama yetu county Akemeche kele kongoi missing kwa organization mzuri ambaye inaongozwa.